Hapa ni katika ofisi za TANESCO jijini Mwanza. VOT Media siku ya hii leo tumekuja hapa moja kwa moja kukutana na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa umma wa TANESCO Tanzania, anaitwa Irene Goele, ambaye yeye anakwenda kubainisha moja kwa moja mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika katika mfumo wa LUKU, ambapo kwa mara ya kwanza utapokea tarakimu 60 kwa maana ya makundi matatu ya tarakimu, ambapo utaingiza kwa ajili ya kuactivate mfumo huu kwa mara ya kwanza, na mara baada ya hapo utaendelea kama kawaida kupata kundi moja la tarakimu 20 ambazo ni mfumo wa kawaida ambao tulikuwa tunatumia zamani. Ili tendo linafanyika mara moja tu kwa ajili ya kuactivate mfumo huo mpya wa maboresho ya LUKU katika umeme hapa Tanzania.
Jina langu naitwa Irene Goele, ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Tumewaita hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kuweza kuwapatia taarifa ambayo tungependa wateja wetu wa mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi iweze kuwafikia, nayo ni kuhusu zoezi la maboresho ya mfumo wa LUKU ambayo tunatarajia kulianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu katika mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Geita, Katavi, Shinyanga, Tabora pamoja na mkoa wa Mara. Zoezi hili linafanyika kwa malengo makubwa matatu. Madhumuni ya kufanya zoezi hili ni ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za LUKU vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi la maboresho ya LUKU kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama katika mita za LUKU nchini. Na zoezi hili litakapofanyika tarehe 1 mwezi wa 6 litawahusisha wateja wote ambao wanatumia huduma ya mita za LUKU katika nyumba au sehemu zao za biashara. Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6, atakaponunua umeme kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tarehe 1 atapata token za LUKU katika makundi matatu. Itakuwa risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi kwa maana ya token za key change zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu litakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Na baada ya hapo mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile token 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua LUKU unapata zile token 20. Kwa hiyo ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya hayo mabadiliko. Nipende kuwakumbusha wateja ambao wananunuaga umeme wa ziada. Mwingine ananunua umeme lakini hajautumia, ameuhifadhi, anataka kuweka baadaye. Kabla hujaingiza hizi token za mabadiliko kwa maana ya key change tokens, unapaswa kuingiza umeme wako kwanza, ule wa zamani. Hakikisha umeingia ndipo ufanye mabadiliko, kwa sababu kutokufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako iwapo utaingiza token za mabadiliko kabla ya umeme wako wa nyuma ambao utakuwa umeununua. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la wateja kulizingatia ili basi wasipate changamoto hiyo ya kuupoteza umeme wao. Lakini vile vile zoezi hili ni la bure wala halina gharama yoyote, na TANESCO tumejipanga vizuri kwa upande wa kuelimisha wateja, lakini pia kwa upande wa msaada kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kufanya zoezi hili. Zoezi ni jepesi kimsingi na linakuhitaji muda wako kufanya zoezi hili kwa mara moja tu. Kwa hivyo niwahimize wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi waweze kutusaidia sisi TANESCO kwa kuwezesha haya maboresho kufanyika katika mita zao kwa kuingiza hizo token kama nilivyosema, ili basi tuweze kukamilisha ili zoezi ambalo tumelianza. Na tunatarajia mwisho wa zoezi hili kwa hapa nchini itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ambako tunatarajia tutakuwa tumeshawafikia wateja wetu kote nchini kuwezesha mabadiliko hayo kufanyika katika mita zao za LUKU. Lakini kingine cha muhimu ni kwa upande wa wale wateja ambao hawapo katika hizi kanda nilizozitaja, kwa maana ya kanda ya Magharibi na kanda ya Ziwa. Tulianza zoezi hili katika mkoa wa Kigoma, Na tumeshafanikiwa kwa sehemu kubwa na ni zoezi ambalo linaendelea. Sasa ni zamu ya mikoa hii niliyoitaja, naomba nirudie tena, ni zamu ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kagera, Tabora, Shinyanga pamoja na Katavi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutakuwa tukielekea katika maeneo mengine kwa awamu. Kwa hiyo wateja wetu katika maeneo mengine kote nchini ambako bado hawajafikiwa na zoezi hili, tunaomba waendelee kuwa watulivu. Na wakati ambapo tutakuwa tumekaribia kuingia katika maeneo yao, basi tutawatangazia kama tunavyowatangazia leo kwa wakazi wa mikoa hii ili waweze kuwezesha mabadiliko yao kufanyika katika mita zao. Kwa hiyo kikubwa ni endelee kupata elimu ambayo TANESCO tunaitoa. Niwasihi wakazi wa mikoa hii ambayo nimeitaja kuwezesha zoezi hili kufanyika ili basi tuweze kufanikisha kuendana na viwango vya mabadiliko ya kimataifa kwenye upande wa mita za LUKU, lakini pia kuongeza ufanisi na usalama katika mita zao.
Mtazamaji, jitahidi kuchangamkia fursa hii ama huduma hii katika huu muda ambao umewekwa na TANESCO, kwa sababu mara baada ya mfumo huu kufungwa hautoweza tena kuactivate mfumo mpya wa LUKU mpaka uwaite TANESCO wenyewe ili waweze kukufungulia upya mfumo huu, hivyo utakosa umeme. Kutoka hapa makao makuu ya TANESCO jijini Mwanza, Mohamed Yusuf, VOT Media, nilikuwa na Comic Cliff.
Strong guy. Esa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.